الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله، الحمد لله الذي أدب عباده المؤمنين بمكارم الأخلاق وأرشدهم إلى حسن الصفات بترك المنهيات. سبحانه الذي نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى لعلكم تفلحون. نعم، لقد نادى الحجاج بأعلى أصواتهم: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu ili mpate mafanikio. Naam, kwa hakika walipaza sauti mahujaji kwa sauti zao za juu kumwitikia Mola wao waliposema, tumekuitikia ewe Mola wetu, tumekuitikia, tumekuitikia Mola wetu usiye na mshirika, tumekuitikia. Kwa hakika sifa njema na neema zote ni zako na ufalme ni wako, hauna mshirika, tumekuitikia. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kumwitikia Allah subhanahu wa ta'ala ni katika maisha ya Muislamu aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lazima amwitikie Mola wake katika yale ambayo anayomwita, na asipofanya hivyo atakuwa amekengeuka. Tumwitikie Mola wetu katika yale ambayo anayotuita ili tuweze kupata mafanikio. Muislamu akichomoka katika kumwitikia Mola wake atapata hasara duniani na akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika maneno yake matukufu, istajibu lillahi wa rasulihi idha da'akum lima yuhyikum, mtikieni Mola wenu na mtume wake pale atakapokuiteni katika yale ambayo yatakayokupeni uhai wa nafsi zenu. Bimaana yule ambaye asiyomwitikia Mola wake nafsi yake imekufa, japokuwa anaonekana anatembea. Jambo la kumwitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muhimu sana kwetu sisi Waislamu. Tumwitikie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametuita katika umoja, tuitikie. Ametuita katika swala, tuitikie.
Ametuita katika masikilizano, tuitikie. Ametuita katika kuwaheshimu viongozi, tumuitikie. Ametuita tumuitikie Mola wetu, na tusipofanya hivyo tutakwenda kinyume na tutapata hasara. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataka na amewasifu wale ambao wanaoitikia wito wa Mola wao na kwa kufuata maelekezo ya viongozi wao waseme nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Nur, innama kana qawlul mu'minin idha da'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maana ya aya hii ni ndefu mno, lakini imewataka waumini wote wanamume na wanawake wanapoitwa katika jambo la dini, katika maneno ya Allah ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasiwe na kauli nyingine, sifa yao ni kusema tumesikia na tumetii, na wakifanya hivyo hao ndio wenye kufaulu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na kutoa wito, ndugu zangu Waislamu, kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yote aliyotuita, na kuitikia wito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yote aliyotuita, na kuitikia wito wa viongozi wetu katika yote wanaotuelekeza. Tukifanya hivyo tutafaulu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar alladhi khalaqa al-insana fasawwa. Allahu akbar alladhi qaddara fahada. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah, alhamdulillahi haqqa hamdi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan abdihi, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, awali yote nakuhusieni, ikiwa ni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, turejee katika kisa maarufu cha Sayyidina Ibrahim na mwanaye Ismail, pale ambapo Mola wake alipompa njozi na ndoto kwa manabii ni wahyi, maana yake ni ufunuo, pale alipomwambia amchinje mwanaye. Mtume huyu mtukufu akamwambia mwanaye, hakika mimi nimeamrishwa na Mola wangu katika ndoto nikuchinje, unasemaje? Sikiliza maneno ya Nabii Ismail alivyokuwa mtiifu kwa baba yake na alivyokuwa mtiifu kwa Mola wake, akamwambia if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Tekeleza uliloamrishwa na Mola wako, utajikuta mimi Mungu akipenda miongoni mwa wenye kuvumilia, miongoni mwa wenye kusubiri. Walipokuwa katika hali ya kutekeleza amri ya Mola wao, Nabiyullah Ibrahim na Nabiyullah Ismail walipata misukosuko mikubwa ya Ibilisi, kutupia mawe, Tokea kwa kuokoa muda, lakini kwa dhamira na azma ya kutekeleza amri ya Mola wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkomboa Nabiullahi Ismail kwa kichinja kitakatifu, kwa kichinjwa kitakatifu cha kutoka mbinguni. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa kwa kichinjwa kitakatifu, kondoo iliyotoka peponi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tunajifundisha nini? Kwanza tunajifundisha utii wa hali ya juu. Hebu fikiri ndugu yangu Muislamu, kama wewe ukiamrishwa umchinje mwanao, tena mwanao wa pekee ambaye umempata uzeeni, unaweza ukalitekeleza hilo? Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale yote anayotuamrisha. Tuanze leo ndugu zangu Waislamu, baada ya khutba asitoke hata mmoja asikilize khutba za viongozi wetu. Hiyo ni moja katika dalili ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na usipotekeleza hilo utakuwa umeasi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waislamu, na baada ya kuwa viongozi wetu, basi kila mmoja aende akachinje kile ambacho alichokiandaa, na baada ya kutamka yale maneno ya kuchinja aseme kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma taqabbal minni kama taqabbalaha sayyidina Ibrahim. Ewe Mola wangu, nifurahie kichinjwa hiki kama ulivyomtakabali Sayyidina Ibrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Usiache fursa hii kuanzia leo na kesho na kesho kutwa, ndani ya siku hii tatu jitahidi kupata cha kuchinja. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadha وقائد الغر المحجلين، وقد أمر الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وعذاب الدين، وعذاب القبر، وعذاب الفقر، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم اكشف عنا من البلاء والوباء وسوء الأمراض ما لا يكشفه غيرك. اللهم اكشف عنا من البلاء والوباء وسوء الأمراض ما لا يكشفه غيرك. اللهم اكشف عنا من البلاء والوباء وسوء الأمراض ما لا يكشفه غيرك. واغفر اللهم جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.
Waislamu, kama tulivyotangaziana na tukakuona wewe ni mtu wa ajabu ambao hautekelezi maagizo ya viongozi wako. Kama leo shehe wetu wa mkoa akisimama alafu wewe unyanyuke, utatuambia kiongozi wako wa dini katika mkoa huu ni nani? Atakuwa na kiongozi wa dini, kiongozi wake yupo, utatuambia. Shehe wetu wa mkoa, karibu sana uzungumze na Waislamu. Karibu sana.